Baada ya hii mkutano huu nini unachoshuhudia?
Ile Jumanne usiku nimeingia kwenye maombi nikatapika mdudu anatembea na
Mdudu. Unasikia hiyo jamani, alitapika mdudu anatembea. Alikuwa na urefu gani?
Ni mdudu tu mweusi.
Baada ya hapo,
Kwa sasa niko vizuri na
hebu mshangilie Yesu mara hizo. Jumanne hiyo naona.
Tunamshukuru Mungu sana. Mungu amejibu maombi yetu, wachungaji wa Simiyu na wainjilisti na wenyeji hata wazawa waliookoka. Kwa watumishi wa Mungu hao wakuja idara ya uinjilisti taifa TAG chini ya mkurugenzi Chanjalika, mchungaji na mwinjilisti. Mungu awabariki sana sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao kwa kupata maono ya kuleta hapa. Hiki ni kitu kipya kabisa hapa kwetu, sio tu kwa TAG, hata makanisa mengine ya Kipentekoste wanashangaa, wasema ni nini hiki, hakijawahi kutokea. Ni neema ya pekee kabisa. Lakini mkutano huu umekuja kufumua anga hili. Mambo yanayotokea kwenye anga hili kipindi hiki cha mkutano ni makubwa. Tumekuwa na program za redioni kabla hata hao wageni hawajaingia, tumekuwa na hizo program, na walivyoingia tumekuwa na program. Unaweza ukafikiri mkutano uko Bariadi mjini hapa, lakini mkutano huu unahudumia karibu Simiyu nzima. Mimi uzuri nimehudhuria zile program, na katika zile namba za wenyeji nilikuwa nataja namba zangu na namba za mchungaji mwenyeji askofu. Sasa meseji nyingi zimeingia kwangu, naweza kukusomea meseji hapa, ni nyingi, maana ule mkutano unarushwa live kwenye redio, waliofunguliwa hapa asubuhi ya leo hii. Leo ni siku ya tano ya mkutano. Kuna ndugu mmoja kutoka sehemu panaitwa Matongo. Unajua Matongo ni mbali, unaenda kama unaenda Lamadi, afu unaingia ndani kama unaenda Serengeti. Ukitoka kile kijiji unaingia Serengeti, ni mbali sana kutoka hapa. Anasema mimi ni kipofu, nimesikia kwenye redio, alinipigia simu, natamani nifike hapo. Tukamwambia karibu. Leo asubuhi ananipigia simu, ananiambia niko hapa uwanjani. Unaona, kwenye saa 5 ananiambia nipo hapa uwanjani. Nikamwambia watumishi, nikamwambia umekuja peke yako? Kuna watoto wamenileta, mimi sioni, lakini nataka niombewe. Anatoka Matongo. Matongo ni mbali sana. Nafikiri nauli yake sijui ni shilingi ngapi, na kama gari ya moja kwa moja kama haipo inabidi aunganishe magari, apande mpaka sehemu fulani afu apande anatoka Mwanza. Unaona? Nikamwambia watumishi, huyu ndugu apate chai kwanza, asubiri mkutano. Sasa huu mkutano kwa kweli unakwenda kulifungua ile anga. Na ashukuriwe Mungu, wachungaji. Unajua naweza kutoa siri moja kwa uzuri. Katika vile vikao vya mwanzoni, askofu anawaita wachungaji wake wote, na mimi nilikuwa miongoni mwa kikao kile pale. Wachungaji walikuwa wanaogopa, wanasema baba, hili jambo itafanyikaje? Unajua kitu kikiwa ni kipya, watu wageni tutawalisha nini? Tutawahudumiaje? Kila mtu anaogopa. Unaonaje waache wasije sasa hivi, waje sijui mwakani au mwezi wa 7? Yaani kila mmoja anatoa maoni tu isifanyike, maana ni kitu kipya tunaogopa. Ambia inakuja maspika makubwa, jukwaa kubwa. Na kweli hili jukwaa kwa injili hamna mkutano umewahi kuhubiriwa hapo kwenye jukwaa kama hilo. Hata vyombo vilivyotumika pale hakuna. Unaona? Hata kuna wazungu wanakujaga hapa lakini hawajawahi kuhubiria vyombo kama hivyo. Umeona Bariadi imependelewa sana sana sana. Lakini cha ajabu nimeshangaa Mungu alivyofanya, wale wachungaji wameitika na washirika wao wameitika kwa wingi. Na mimi nilichofurahi sana ni wale wa kutoka vijijini kabisa wako hapa wamekaa kambi. Ni vile tu pastor huwezi kuwajua kwa sababu ukiwatazama sio kama wachungaji wa na unaweza ukajua huyu ni mchungaji. Yaani mchungaji na mshirika ama watofautiani, walivyovaa, walivyokaa na nini. Yaani ni wametoka huko mashambani. Lakini wapo hapa wameweka kambi, wanahudhuria mkutano. Mimi nikasema asante Yesu. Yaani huu mkutano unakwenda kuleta mapinduzi. Na mimi nimemwomba Mungu atusaidie. Wakitoka viongozi hawa na sisi tuandae za kwetu. Maana tulikuwa tunafanya za section, sasa tunahama na sisi tunaenda kufanya za jimbo. Na naamini itafanyika.
Ukiacha hayo, miujiza iliyotendeka pale ni mikubwa. Watu wameponywa, watu wamefunguliwa. Alafu sasa nikupe siri. Unajua kule vijijini kama nilivyosema, unakuta kanisa ni dhaifu kila nyanja. Wengine wamefungwa, wengine wanafanya nini. Wachungaji wengine walihamasika, maana mzee aliwahamasisha akamwambia, ninyi hii ni neema askofu. Wamebeba washirika wale ambao wanateswa na nguvu za giza kule, wamewaleta kwenye, sijui kwa siku gani, wakati wa maombezi pale, nikapita kwenye banda la maombezi na nikawa naangalia, nauliza kama mkurugenzi, huyu ni nani, anatoka wapi? Naambiwa huyu ametoka kijiji fulani, huyu ametoka Mwakibuga. Unajua Mwakibuga wewe? Kule kwa wanawatania ni washamba wanaokomba chai. Bado Mwakibuga. Huyu anatoka wapi? Huyu anatoka Dutwa, anaombewa. Unajua Dutwa ni mbali na hapa. Unaona, huyu anatoka wapi? Vijijini kule wamewaleta waje kuombewa. Na hao ambao wanasikia kwenye redio wanakuja. Ni neema. Ni neema kubwa sana. Yaani hawa watumishi Mungu anawatumia.
Pengine una jambo la kuzungumza juu ya mchungaji au mkurugenzi mkuu ambaye ndiye kiongozi wa huu msafara wa kuleta mkutano wa kwanza wa Mega Crusade katika jimbo lenu.
Kwa kweli nakosa cha kusema, sijui niseme nini. Tunamshukuru sana huyu baba na kamati yake kwa kupata haya maono. Askofu aliposikia kwa mara ya kwanza alishangaa. Na hivi kwa sababu jimbo letu sio tajiri sana, wao wakasema tuta support ile gharama kubwa. Unajua kwenye mkutano kama huu gharama kubwa ni vyombo, usafiri wa wageni ndio gharama kubwa, chakula sio gharama kubwa na malazi. Wakalibeba. Tuseme nini Simiyu? Tumependelewa na majimbo yako mengi. Unajua kuna majimbo mengine ukiwaambia tunakupelekea mkutano wanaweza hata kuzibeba hizo gharama, lakini sisi hatuwezi. Lakini wamebeba. Mungu ambariki sana. Lakini asikomee hapa. Mimi natamani, sawa? Natoa ni kama ombi kama mkurugenzi wa jimbo hili. Sisi tunatamani tuandae sisi kama sisi. Lakini kama mkurugenzi atutie nguvu kwa kutupa watu. Tuna uwezo mpaka sasa tumeshajifunza na mpaka sasa moto umeshawaka. Tuna uwezo wa kuwahudumia ili mradi wao watasafiri waje hapa. Sisi tuandae mkutano wa kijimbo, naona inaweza ikawa ni hapa Bariadi mjini ama wilayani, maana tuna wilaya hapa zimetuzunguka, ama hizo wilaya tufanye hapo, watupe wainjilisti labda 20 wa kitaifa, tuwahudumie, wapige kazi pale. Mimi natamani hiyo iwe mapema mwakani. Hilo ni ombi langu kwa mkurugenzi, ni ombi langu kwa mkurugenzi.
Nina imani kabisa mkurugenzi Chanjalika atakuwa amelipokea na amelisikia.
Kaa kwenye mstari ili watumishi wa Mungu wakae. Wote nyinyi kama mmeshakutana kule na wahudumu na matatizo mbalimbali, njoo hapa. Kaa kwenye mstari, waweke vizuri. Sasa sikiliza. Yesu huwa anashughulikaga magonjwa yasiyoponyeka hospitalini. Ndio kazi yake. Kama una kitu chochote, mshikie simu yake. Una jambo lolote, naomba wahudumu muwahoji ana shida gani ili ulenge pale. Unaona faida ya kuhoji jana? Aha. Sawa. Muulize ana shida gani huyo mtu. Wahudumu tuongezeke wengine hapo katikati. Tayari. Moyo umetanuka, Mungu atafanya. Huyu kipofu wawepo mtu pale aweke mikono kwenye macho yake. Pepo mshukuzi. Na kuacha achilia. Na kuacha achilia.
Maombezi. Unaona mabadiliko baada ya maombezi, nyosha mkono juu. Unaona mabadiliko baada ya kuombewa. Unaona mabadiliko, nyosha mkono juu. Kama unaona baada ya kuombewa unajikuta mwili wako ni tofauti, umepokea uponyaji, wewe nyosha mkono juu, usiogope. Usiogope. Nyosha mkono kama unaona mabadiliko. Kama unaona mabadiliko, nyosha mkono. Haya, zunguka pale, watakuhoji pale. Nenda pale, wale wanaohoji pale kwenye ngazi. Naomba ule msike mwenyewe, acha tukushukuru. Hebu tuambie jina lako nani bwana?
Jina langu naitwa Lucas John, nimetokea Sanungu.
Ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa na tatizo sana. Jumanne nilikuja hapa
Jumanne ile siku ya kwanza.
siku ya kwanza kabisa, yaani nilikuwa na teso sana wachawi,
Niliona ulirusha ngumi sana. Ulikuwa unateswa na nini? Wachawi walikuwa wanafanya nini?
yaani nikilala tu ndoto mbaya, naenda kulima kulimishia huko na nini, yaani vibaya sana. Lakini ninaona sasa hivi toka tangu Jumanne mpaka sasa hivi niko safi, niko safi, Mungu ametenda kabisa.
Tangu Jumanne umeombewa na mwinjilisti. Wachawi kusumbuliwa. Haleluya! Unaona Jumanne mkutano mwinjilisti Mkina anahubiri, alikuwa anasumbuliwa na wachawi, lakini sasa amelala vizuri. Unawaambiaje watu wanaoteswa na wachawi? Unawashaurije hao watu wanaoteswa na wachawi? Baada ya kwenda kwa waganga, kwenda huko kutafuta dawa, unawashaurije?
Mimi nawashauri tu jamani, tumrudieni Mungu. Mungu ndiye yote anaweza.
Asante. Haya, nileteni na wengine waliotendewa mambo makubwa. Njoo dadangu. Asante. Niambie dadangu, habari za sasa hivi?
Salama.
Wewe ni mara yako ngapi kuja kwenye mkutano?
Toka mkutano umeanza.
Jumanne.
Ndio.
Sasa ulikuwa unasumbuliwa na nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Mimi wakati nikianza kuomba nilikuwa napaliwa mate. Muda mwingine nakohoa kupitiliza, alafu nasitisha kuomba.
Ndani ya miaka mingapi imekusumbua hiyo hali?
Toka nimeokoka 2016.
Okay, lakini sasa baada ya hii mkutano huu nini unachoshuhudia?
Ile Jumanne usiku nimeingia kwenye maombi, nikatapika mdudu anatembea na
Mdudu. Unasikia hiyo jamani, alitapika mdudu anatembea. Alikuwa na urefu gani?
ni mdudu tu mweusi.
Baada ya hapo,
Kwa sasa niko vizuri naendelea na maombi.
hebu mshangilie Yesu operation hizo. Jumanne hiyo unaona Yesu afanya kazi maombezi. Alikuwa anapaliwa, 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 kumbe kuna mdudu ndani. Yesu anafanya operation. Sasa unawaambiaje Watanzania wenye matatizo mbalimbali, magonjwa yaliyoshindikana, unawashaurije Watanzania?
Jamani, Mungu anatenda na anajibu.
Haleluya, asante. Pigia Yesu makofi. Hizo ni operation. Wewe kama umetendewa muujiza usisite, njoo kule ushuhudie. Tuambie dada, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Joyce Sey.
Ulikuwa na tatizo gani dada?
Nilikuwa na tatizo la miguu, nikiwa na kanyaga utafikiri nachomwa na moto.
Hiyo hali imekusumbua kwa miaka mingapi?
Ni miaka mingi kama 5.
Ni kama miaka mingapi? Ulienda hospitali labda wakasema tatizo la
Nimeshaenda hospitali nikaambiwa mara kuna UTI, mara sijui kansa. Nashindwa kuelewa.
Walisema nini? Walisema nini?
UTI, mara kansa inakunyemelea, mara magonjwa mbalimbali ya kimwili. Lakini niliamua kuokoka mwaka 2025 katika kanisa la AGT.
Sawa. Sasa sawa. Sasa nini kile mimi nataka uelezee kilichokutokea mkutano hapa. Umeanza kushuhudia?
Lakini kwa siku ya leo, jioni ya leo, nimeamua kushuhudia hapa mbele za madhabahu.
Umekuja leo.
Nimeamua kumwomba Mungu akuniponya miguu yangu, lakini sasa hivi nasikia vizuri,
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hiyo miguu ilikuwa inafanyaje huko?
inawaka moto.
Sasa hivi inawaka moto.
Sasa hivi haiwaki moto.
Miaka mingapi?
Miaka 5.
Leo hii hapa Bwana
Leo hii jioni ya leo ni
Mara dalili ya kansa, hakuna cha kansa wala UTI sugu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Mshike Yesu. Asante sana. Barikiwa wachache tumalizie. Jina lako? Mike ingine hamna? Haya, twende. Jina lako?
Kwa jina naitwa Antonio Yohana.
Ulikuwa unaumwa nini ndugu yangu?
Mimi nilikuwa na tatizo,
Nilikuona jana ulipinduka pale. Ni jana eh? Ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa na tatizo la kifafa
Kwa muda wa miaka mingapi hicho kifafa?
kwa mwaka 2010 mpaka 2023.
Ilikuwa ilianzaje? Ulipozaliwa ulikuwa na kifafa au ulikuwa nacho?
Hapana,
Kilitokea tu.
kilitokea nikiwa shuleni, nikaanza kuanguka.
Ulianza kuanguka. Sasa nini kilichokutokea baada ya maombi? Jana niliona hapa kuna nguvu fulani imekushukia. Unawaambiaje watu kwamba nini kilichokutokea Bwana alichokutendea?
Bwana ni mtu mzuri sana, ni mtu mwenye upendo.
Unajisikiaje wewe moyoni na mwilini?
Mimi najisikia amani ndani ya roho yangu, kwa maana nilikuwa mzito sana hata kwenda kuombewa. Kwa maana tukienda kuombewa unaona kama roho inakusuta kwamba usiende.
Lakini umeona umekuja hapa umeombewa, unajisikia vizuri.
Nimejisikia vizuri sana tena na amani.
Sasa Yesu amekuponya usirudiwe na kifafa tena.
Amina.
Umenielewa? Baba, naachilia uponyaji asirudiwe na kifafa tena. Asante kwa kumponya ndugu huyu, maana anashuhudia kwamba amani na furaha imeingia ndani yake, ni shuhuda kwamba umemponya. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya ndugu yetu. Alikuwa anaogopa hata kwenda mbele kuombewa, lakini sasa anajisikia vizuri. Asante. Ni hawa wa mwisho, babu. Haya, mzee, shikamoo. Hata shika hata kushikia tu. Tazama mbele huku, tazama mbele. Mzee, shikamoo. Habari za leo bwana.
Naitwa Simon Sikomi.
Mkalimani aje hapa Msukuma jamani. Mkalimani aje. Mkalimani aje hapa tukalimanie. Mimi nataka niongee na babu yangu. Babu, shikamoo kwanza.
Marahaba, jambo.
Jambo, sasa ulikuwa unaumwa nini babu?
Naumwa kifua.
Ulikuwa unaumwa nini kifua?
Kifua.
Sasa baada ya maombezi,
Najisikia vizuri.
kifua kimekusumbua kwa siku ngapi?
Kuna miaka 5.
Miaka kama mingapi? 5. Hospitali ulikwenda?
Nilienda,
Walisema tatizo nini?
wanasema ni tatizo ni kifua tu.
Lakini sasa nini kilichokutokea leo baada ya maombezi?
Naona niko safi.
Uko sawa? Haleluya! Unajisikiaje kifua chepesi?
Niko safi.
Uko safi kabisa? Unaweza ukainama hivi? Hebu inama. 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 Haya, inuka juu. Haya, inama. Juu. Haya, ruka kama mimi. Ruka, ruka juu. Ruka, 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 ruka. Jamani, miaka 5 kifua kinamsumbua, lakini sasa hivi babu yuko vizuri kama jana. Shangilia Yesu, asante. Wa mwisho huyu. Huyu wa mwisho sasa, wengine watashuhudia. Jina lako nani binti?
Jenifa 6.
Ulikuwa unasumbuliwa nini?
Na pafu.
Mapafu. Ulienda hospitali?
Ndio.
Walisema tatizo nini?
Pafu langu moja limeharibika.
Sasa unashuhudiaje baada na pafu ulipokuwa unapumua ulikuwa unajisikiaje vibaya mwanzo kabla ya maombezi?
Ndio.
Sasa nini kilichokutokea leo?
Leo nimepona.
Unajisikiaje mapafu, unahakikishaje umepona? Unaonaje?
Najisikia vizuri.
Upande gani?
Wa kushoto.
Ulikuwa unauma mapafu, ulienda kupima hospitali wakakwambia una tatizo la pafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi hebu gusa ile pafu eneo, sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Umepona?
Ndio.
Jamani, huyu alisumbuliwa na mapafu. Hospitali amepima, wakamwambia pafu lako lina tatizo. Na upande gani lilikuwa?
Kushoto.
Kushoto. Sasa hivi ukigusa
Hamna pauni.
maumivu hamna.
Ndio.
Unawaambiaje Watanzania wenye magonjwa sugu wanaohangaika kwenda huko, unawaambiaje nini kilichokutokea? Binti ana furaha mpaka analia. Ni muujiza umetendeka hapa. Unawaambiaje Watanzania?
Wamuombe Mungu maana Mungu anasaidia.
Mungu anaweza. Binti analia kwa furaha kupona mapafu. Amepona huyu binti kimiujiza. Pika bana taraba, jamani, shangilia Yesu. Yeah.
Mkurugenzi.